Umekula lunch?
Mm.
Umekula nini?
Mm.
Omenya otye mu lukongo kotyali nende obulema. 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 Bosi bandu koti efe, balina obulamu ng'efe, balina ebyetaago, ebindu bibenya.
Asanti Mama Consolata kutukaribisha kwa boma lako. Leo tunataka tukuwe na mazungumzo kidogo ya ana kwa ana na wewe kuhusu ulezi wako na Gladys. Gladys ni nani kwako?
Gladys ni mtoto wangu wa pili.
Okay. Sasa Gladys kwa sasa ako na miaka mingapi?
Ako na miaka 40.
Wewe ulijaliwa kupata tu watoto wawili?
Nilizaa watoto 10, akabaki wawili.
Wengine waliaga.
Eh.
Hii hali ya Gladys ilianza aje na ilianza lini na ulijuaje ndo na ulimshughulikia kivipi?
Huyu Gladys nilimzaa kwa hospitali ya Nangina. Alitoka kama hana nguvu, wakampeleka nasari. Akakaa kwa mnasari karibu wiki 3. Akatoka nasari nikarudi na yeye nyumbani. Vile nilikuja nyumbani hali yake haikuwa mzuri. Kila siku nilikuwa nampeleka ward. Kila siku nampeleka ward Nangina. Akitoka hapo nikampeleka Busia. Sasa Busia ndio wakakuja wakagundua huyu mtoto upande moja sio, yani ako paralyzed upande moja.
Akiwa na umri upi ulipogundua?
Niligundua sasa kama ako na miaka 2.
Oh, okay.
Miaka 2 tukakuja tukampeleka Alupe. Kwa maana hakuwa anakaa, hakuwa anafanya chochote, alikuwa tu analala, unamlisha akilala. Nikaenda Alupe nikamaliza miaka 3. Wakimfanyia exercise, akajaliwa sasa kukaa hivi. Sasa kukaa hivi Alupe wakantransfer Nairobi. Nilienda Nairobi kwa daktari, alikuwa mzungu mmoja. Sasa nilikuwa naenda clinic Nairobi safari moja kwa mwezi. Lakini daktari aliniambia huyu mtoto upande wa akili wa kuongea na upande wa kutembea akili yake ilikufa. Sasa nikajaribu hapo ambapo Mheshimiwa Moody Awori ndiye alikuwa kama ni MP wa Samia. Nilijaribu lakini sikuwezewa. Waliniandikia barua nikaenda kwa ofisi Nairobi. Mheshimiwa akanipatia shilingi 300, nikarudi na mtoto. Akaniambia nikikuja nyumbani nitakuja, utakuja ili tuone vile huyu mtoto anafaa aende. Nilienda kwa mheshimiwa kama amerudi. Vile alirudi akaniandikia barua niende Nangina. Alikuwa kuna daktari mwingine hapo mwanamke alikuwa anaitwa Mary. Mary kuona barua akasema Moody amenicheka ama ni nini? Nikamwambia mimi nimetumwa kwa sababu sijui chenye inaendelea, sikusoma. Sasa sijui chenye inaendelea. Akaniandikia barua nikabeba mtoto tena nikarudishia Moody. Moody kwenda akanituma Butula. Shule wenye alinituma nikapeleka mtoto. Vile nilienda akaniambia huyu mama, huyu mtoto hapa grade yake hakuna. Huyu mtoto ni mzima akili, mahali penye ilibaki yeye ni mzima. Anafaa aende shule ile ya watu wazima. Kaniandikia huyu mtoto nimpeleke Joyland School. Na sikuwa na uwezo. Kwa maana siku hizo wheelchair kupata ilikuwa ngumu. Na sasa tena nikienda Joyland School wanataka yule mtoto ambapo mwenyewe anaweza sukuma wheelbarrow. Nini wheelchair. Lakini yeye ako na mkono mmoja na mguu mmoja. Sasa hii mkono ingine haiwezi sukuma wheelchair. Sasa ni vile niling'ang'ana hivyo, nilirudi nikasema hii ni mzigo wangu, wacha niilinde. Nimemlinda mpaka amefikisha miaka 40. Punde sio punde. Naye sijui ilikuwa shetani, sijui ni nini. Ilikuwa mwezi wa 7 mwaka jana. Nikienda kumuogesha. Niliona makucha nyuma Nyuma yake kwa mgongo.
Mm.
Nikamuuliza na nini imekufanya hii? Akanipimia, mtu alichukua nguo akamweka mdomoni na akamtumia.
Mm. Mm.
Nilichukua jukumu saa hizo kwenda Wahungu dispensary, wakapima, wakapata ugonjwa hakuna, lakini mimba ana mimba.
Mhm.
Sikuchoka kupeleka mtoto mpaka Holy Family, wakapima, nikapeleka wakafanya scanning, wakapata mtoto ni mimba ni ya wiki 3.
Tayari.
Sasa mimi pia kutoka hapo nikasema hiyo ni mpanga ya Mungu.
Mm.
Siwezi tupa mtoto wangu juu ya mimba.
Mm. Juu ya mimba. Sasa hizo makucha ilikuwa ni kama walikuwa wanapigana. Alikuwa pia anajaribu kujitetea. Mhm.
Sasa nikasema ni mtoto wangu.
Mm.
Sasa vizuri nimpeleka Busia.
Mm.
Sasa hawa watu wa Wahungu wakaniambia, mama, huyu mtoto hawezi pasuliwa Wahungu, Nangina.
Mm. Mm.
Huyu kesi yake ni Kakamega ama Busia. Kweli ni
Wakati wa kujifungua. Mhm.
sasa nimpeleka Busia, daktari naye walinisaidia. Walimpasua mara ya kwanza chini, ya pili wakapasua hivi, ndio mtoto akatoka.
Mhm.
Sasa naona mtoto ni mzima, anaitwa John Obwogo.
Oh. Mm. Mm.
Naona kama Mungu amemlinda.
Hilo jina ambalo ulipenda kulitumia ama ambalo ulitumia katika huu mtoto ni jina la MCA wa Nangina Ward. Hilo jina ulilitumia kivipi? Ama uko na huyo mtu ama uliamua tu?
Sina ukona huu mtu, kwa maana vile nilifika kwa hospitali, nilifika kitu saa 12:30 na John akasikia ripoti, ameona mtu kama mimi nikipita na gari.
Mm. Mm. Mm.
Sasa watu walikuwa wanasema ni nini imenifanya. Nilistukia saa 2:30 John Obwogo akafika kwa hospitali na bibi yake.
Mhm.
Mm.
John alianza kushughulika kutoka saa hiyo mpaka vile mtoto alikuja akapata fahamu.
Mm.
Daktari alikuja akauliza mtoto kujua fahamu imerudi vizuri ama.
Mm.
Sasa huyu kuamuka vile sasa walikuwa wanamhoji wanampima, kasema ba, na akaonyesha Obwogo ni ba.
Mm.
Sasa daktari naye akasema hiyo ndio jina ya huyo mtoto.
Mm. So ukaamua kumweka jina kwamba John Egesa Obwogo. So tunaweza sema kwamba huyo mtu kufikia wakati huu kuna usaidizi ambao huwa anasaidia huyu mtoto ama vile tu alimshughulikia hospitali na ikabakia hapo?
Huwa anamsaidia hata mama, hata bibi yake ndiye alinunua taulo, kila kitu ndio alibudget, kwa maana sikuwa na kitu chochote.
Wanamsaidia. Mm.
Kwa hivyo
Na baba ya mtoto mwenyewe ulimjua? Baba ya mtoto mwenyewe ulimjua?
Simjui sasa mtu mlemavu hivi ako mtu aongei, hata akisema ni wewe utakubali?
aongei.
Hautakubali. Lakini sasa yote nimewachia Mungu.
Mm.
Mungu ndiye anajua.
Kwa hivyo Gladys hajawahi pata masomo, hajawahi enda shule.
Hajawahi enda shule, nilimpeleka tena nikarudi nikapeleka hapa Nangina vile walifungua, akasema yeye hawezi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa maana vile tunaongea hivi anasikia yote,
Mm.
Mm, lakini hawezi ongea.
hawezi ongea.
Wewe hujuaje kama anasikia kila kitu?
Hata daktari huyu mtoto wangu najua hali yake, na hali yake kujua sana ni kupitia kwa daktari mwenye alikuwa Nairobi.
Mm. Mm. Mm.
Aliniambia, mama, huyu mtoto wako hawezi toa kunguruma ya gari ya drrrr.
Mm.
Sasa akaniambia huyu mtoto akili ya kuongea, upande wa kuongea ilikufa na cells hiyo ilikufa na ya kutembea, na akitembea hata akiwa na miaka 20 ataongea.
Mhm. Oh.
Ndio daktari vile aliniambia.
Hebu zungumza na yeye.
Dan, oranga si babola, unasikia chenye wanasema?
Mm. Mm.
Na sasa unaweza jibu.
Mm.
Hebu jibu tusikie.
Mm. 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 Mm.
Siongee.
Mm. Mm.
Umekula lunch?
Mm. Nini?
Umekula nini?
Mm.
Oh. Oh, hiyo ndio lugha ambayo mama huwa anatumia kuongea na huyu mtoto.
Sasa wewe unaelewa? Amesema alikuwa anatujibu nini?
Amekula ugali.
Kuna kazi Gladys anaweza saidia kwa hii boma, kwa hii nyumba, like anaweza fanyako anything, kuchangia kazi, participate.
Yeye kuosha sahani, kama unamwekea hapo maji, hiyo mkono yake moja na anajaribu
Anaosha sahani zinang'ara.
Hata saa hii nimemtrain nguo yake ya siri pia anajaribu. Sasa mimi nitafuatilia tu, lakini anajaribu na hiyo mkono
Fagia nyumba hivi. Anajivuta chini akifagia. Kwa hivyo pia ni wa msaada kwa sababu anaweza fanya kitu moja mbili. Okay, ni changamoto gani zenye wewe hupitia? Like watu wengine wanakucheka, wanadhani ni laana, wanadhani ni uchawi, ama changamoto gani watu wanachukulia kama community, wewe na familia?
Mimi vile niko hapa, niko kama takataka kwa familia. Nakaa tu hapa na mtoto wangu, nikipata kidogo tunakula, ikikosekana tunalala.
Kwa watoto wako 10 hao, kuna yeyote ambaye ako na shida kama hii, ama katika uzazi wako wa hapo nyuma kuna mtu alishawahi kuwa na shida kama hii, ama huyu ndio wa kwanza?
Katika hata familia yenu?
Hakuna.
So ulichukulia aje hilo jambo vile lilikuja? Kuna uzito ama ulichukuliaje? Ni rahisi kwako ama ulichukulia ni kawaida ama?
Ama yeye ni mzigo kwako?
Wewe ulichukuliaje kama mzazi wako?
Kama huyu mtoto mlemavu, nilichukua Mungu ndiye alinipea. Nimechukua kuwa rahisi kwangu, kwa maana ikiwa uzito nitatamani chenye hakuna. Sasa ni wangu. Hata saa hii nilikuwa tu nabebanga yeye akiwa mgonjwa, unabeba kwa mgongo. Hata mgongo wangu saa hii iliharibika.
Hakuwahi tembea tangu azaliwe?
Tangu azaliwe hajawahi kutembea.
Oh.
Kando na MCA kukusaidia, serikali ama shirika lolote la walemavu limeshawahi kukutembelea na kukusaidia wewe?
Ni shirika gani?
Hakuna. Hakuna.
Na ushawahi tafuta msaada?
Sijawahi kutafuta msaada. Sasa msaada anataka anakuambia utaenda Nangina huko. Nangina huko ukienda unasema nimebeba mgongoni, unarudi na mtoto anakuambia mama tutakushughulikia. Hakuna mwenye anakushughulikia.
Na ako na ID?
Ako na ID.
Oh.
Wewe unafanya kazi ama unakuwa unatoa wapi pesa za kuwashughulikia hawa?
Mimi pesa ya kusaidia watoto wangu saa hii mimi nalimanga tu garia garia. Sasa saa hii vile nchi imekauka hivi, sina vile naweza kujisaidia. Naachia Mungu ndiye anajua tu vile ninakula, lakini ni ikiwa garia garia iko ya kulima, mimi naenda nalimia mtu napata vile nalinda huyu mtoto wangu.
Okay, anavyoeleza garagara ni kibarua ya kulimia watu kwa shamba.
Ama kuendea mtu maji, vitu kama hizo.
Mama, umesema ile kitendo ambayo ilitendeka mtoto wako akapata mimba. Haujai jua mwenye mtoto tangu leo.
Mpaka hadi leo.
Sijawahi.
Hadi leo. Ebu akijitokeza kesho aseme ni mimi nilifanya hiki kitendo.
Utareact aje?
Utareact aje?
Utachukulia aje hilo jambo rahisi ama utachukua hatua?
Ama utamua ama hasira bado uko nayo?
Mimi sina hasira. Mimi sina hasira, mimi ni Mkristo. Mimi nitamwachia tu. Alifanya chenye anajua. Kwa maana ni mtu ambaye ana akili, na unakuja unalala na mtoto mwenye hana akili, mwenye haezi enda choo. Saa hizi mimi nafagia hapa choo ya mtoto, nafagia choo yake. Utaripoti, mtu atajinyonga kwake ati umedanganyia mtoto wake.
Oh.
Na mimi hapa mimi niko tu bibi peke yangu.
Ile kuripoti like kuna mtu hatumjui na alivamia mtoto wangu kama hatuko, akatenda kitendo kibaya na mtoto wangu tayari sasa yako mjamzito.
Watakwambia enda tafuta yeye.
Oh.
Na sasa mama, tangu hicho kisa kifanyike, umetumia mbinu gani kumkinga huyu mtoto kisa kingine kisijirudie? Labda kuweka kifuli kwa nyumba anapolala ama
Sasa mimi nalala na mtoto wangu.
Oh.
unalala na yeye? Sawa sawa.
Tena hiyo jambo ilitendeka tu kama nimeenda matanga, ilikuwa mwezi wa 7 mwaka iliyopita.
Kando na hayo mama, huyu mtoto uko ushachukua chanjo yake? Huyu mtoto mdogo huyu unapata chanjo?
Hairanga.
Hata kliniki nitaenda kesho tarehe 6.
Sawa mama, kwa kwenda upande wa vyakula, ako na zile specific food ambazo anatumia ama anatumia tu chakula yote ambayo amepata?
Sa huyu msichana saa hii anakulanga mchele. Waliniambia vile alipasuliwa hivi, tena akapasuliwa hivi, inatakana kule chakula nyepesi nyepesi.
Alafu kitu kingine, unajua watu kama hawa kuwaelewa, kama wewe si mzazi kama wewe ni vigumu. Kwa unaelewaje kama amekasirika ama amefurahi? Vitu kama hiyo unamhandle aje?
Yeye kama anakasirika, unaona kama analia. Tena yeye ni mkali kabisa.
Vitu gani humkasirisha?
Saa ingine anataka kwenda choo na mimi niko mbali. Sasa hey! Why? Sasa pia mimi nachukua, nanyamaza tu, kuja kubeba napeleka.
Alafu gani humfurahisha? Ujue amefurahi.
Kumfurahisha ni kukaa na yeye, namwambia Gili, mtoto wangu, na anacheka.
Hapo anajisikia ako na watu karibu na yeye. Ni usaidizi gani unaweza taka watu wakusaidie, watu ambao wanaona hii video?
Mimi hata tu usaidizi yoyote, unajua siwezi ingia moyoni wa mtu. Mtu akiwa tu na kitu hata akinisaidia mimi nitashukuru, nitapigia Mungu asante.
Mama, mimi nakushukuru sana kwa sababu jambo kama hili ambalo lilitendeka kwako si jambo la rahisi. Na umetuonyesha kwamba uko na moyo. Na mimi kitu ambacho naweza kuambia, maybe hii ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu wewe mwenyewe umesema wakati huu watoto wako ambao wewe mwenyewe umezaa na wako hai ni watoto wawili. Maybe Mungu ametaka kuongezea mtoto mwingine, na maybe baraka zote ziko katika huu mtoto. So hili ni jambo la kawaida. Wewe chukulia kama huyu sasa ni mjukuu.
Bwana.
Na wewe pia unafurahia kuwa na mjukuu.
Ndio.
So mama, mimi kitu naweza omba, asante sana, kwa sababu watu kama hawa, kuna watu wengine hata huwa hawatamani kuwatoa kwa nyumba zao, lakini wako, unaona? So unapata mtu ako na mtu kama huyu na hawezi mtoa katika nyumba. Kumpata, kumhoji, muongee na yeye, mjue hali yake ni ngumu. Mama, mimi nimekushukuru na nimesema kuwe na moyo kama huu. Na mimi kitu naweza sema, watu ambao mnaona hii video yetu siku ya leo, ni mimi naweza waomba, na hili ni ombi tafadhali, na nitashukuru kama mtasikia hili ombi. Mkiangalia huyu mama ni mama ambaye hajiwezi. Watoto wake wote walifariki. Bwana yake hayuko pia ashafariki. Na ni mama mjane tafadhali. Ikiwa kama uko na uwezo wowote ama usaidizi wowote, mimi kitu naweza kuomba, saidia huyu mama. Hata kama ni sukari kuota, saidia mama, atashukuru. Hata kama ni pads za mtoto, mama atashukuru tafadhali. Uko hapo unajiwezea nini? Ndizi, uko na muhogo, uko na viazi, sisi tutashukuru. Namba inapitanga hapo ambayo huwa anaandika hapo. Saidia. Kitu kama hii tukisaidia, Mungu atakubariki na atakujalia tafadhali. Asante sana.
Without us. Nani wali eyo twegatekho khukhola omulimu kuno alala. Abandu bano babisibwamo emoni, babula amani kekaya, abandu bandi babakhosesa mungira chikabukhane. Nani wali eyo onyala khutwegatakho oba onyala khudirira alala nafe aba Arc Media mukhora omulimu kuno.